Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Seif Khamis Said Gulamali, mbunge wa Manonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manonga, naomba sasa swali langu namba 355 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Andrea Mathew Kundo, Engineer.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote unatekeleza miradi mitatu katika jimbo la Manonga. Miradi hiyo inatekelezwa katika kata Igoweko. Mnara huu unahudumia pia kata ya Uswaya, Sungwizi pamoja na Ngulu. Utekelezaji wa miradi hii katika kata hizi umeshakamilika. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itakifanyia tathmini kijiji cha Matinje, Ikomba Ndulu na hatimaye kijiji hiki kitaingizwa katika orodha ya vijiji vitakavyojumuishwa katika zabuni zitakazotangazwa katika mwaka wa fedha 2021/22. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Gulamali, nimekuona.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wilaya yetu ya Igunga, hususan jimbo la Manonga, sisi ni wakulima wa pamba, mpunga, madini na mifugo kwa wingi. Katika vijiji kama hicho ambacho nimekitaja cha Ikombandulu, Mwakabuta, Ikunguipina, Utuja, Chalamo ni katika maeneo yenye uzalishaji kwa wingi katika mazao niliyoyataja. Ipi mikakati ya serikali kuhakikisha maeneo hayo yanapata mitandao ya simu kwa wakati? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, maeneo ya Mwisi, Simbo, Choma, Iborogero na Ndembezi wanapata mawasiliano ya simu, lakini mitandao hii iko chini sana, hasa kwenye internet. Je, serikali kupitia wadau wanaotoa huduma katika maeneo hayo, ipi mikakati yao, na hasa ukitambua sasa hivi Mheshimiwa Spika, Tanzania tuna launch 5G. Nini mikakati ya serikali kuhakikisha maeneo hayo niliyoyataja tunapata angalau 4G kwa ajili ya kusaidia wataalam na watafiti na waandishi wa habari hususan kwenye vijiji vilivyoko nchini Tanzania?
Asante sana, umeeleweka Mheshimiwa.
Asante.
Majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Spika nilivyojibu katika majibu yangu ya msingi kwamba serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tupo katika mkakati wa kufanyia tathmini kijiji hicho sambamba na vijiji ambavyo Mheshimiwa mbunge ameshavitaja ili kuhakikisha kwamba tujiridhishe ukubwa wa tatizo. Baada ya hapo vitaingizwa katika zabuni ya awamu ambazo zinazokuja katika mwaka wa fedha mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, swala la pili kuhusu masuala ya internet. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi tunakoelekea katika uchumi wa kidijitali na tunaelewa kabisa kwamba internet coverage inahitajika ili Watanzania waweze kutumia vizuri katika shughuli zao za hapa na pale. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeshaelekeza watoa huduma wote wafanye tathmini katika minara ambayo bado inatumia teknolojia ya 2G ili waweze kuupgrade na kuweza kutumia teknolojia ya 3G, 4G na hatimaye baada ya kujiridhisha kwamba tutakuwa tunahitaji 5G basi tutakuwa tumefikia huko. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juliana Shonza, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Maeneo mengi ya wilaya ya Songwe mkoani Songwe ikiwepo kata maalumu ya Mbangala ambayo ni kata maalum kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya dhahabu yanakabiliwa na changamoto kubwa sana ya mawasiliano. Nataka kufahamu nini mkakati wa serikali katika kupeleka mawasiliano katika maeneo haya ya wilaya nzima ya Songwe. Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Injinia Andrea Mathew Kundo.
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza kama ifuatavyo. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iko kwenye mchakato na iko katika hatua za awali kabisa za kuhakikisha kwamba inafanyia tathmini vijiji vyote nchini na kata zote ili kujiridhisha wapi tuna tatizo la mawasiliano, ili tuhakikishe kwamba katika mwaka wa fedha ujao tuweze kuviingiza na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata mawasiliano.
Haya, twende Kagera sasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Changamoto ya wananchi wa Manonga inafanana sana na wananchi wa jimbo la Kyerwa. Nimekuwa nikiongelea changamoto ya kijiji cha Kitega kata ya Songambele ambacho kiko chini ya mlima na kiko karibu na Rwanda. Hakuna mawasiliano ya redio wala simu wala kitu chochote. Ni mpango gani wa serikali na wa dharura kuhakikisha kile kijiji tunakirudisha Tanzania kwa kukipa mawasiliano, kwa sababu ni kama wako gizani?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Andrew Mathew Kundo, Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari serikali kupitia wizara yetu na kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tayari tumeshafanya tathmini katika vijiji na kata zote zilizoko mipakani na katika maeneo ya mbuga na hifadhi. Tayari tunaenda kuviingiza katika mpango wa kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaenda na utaratibu wa kuanza kwanza na maeneo ya mipakani. Na katika siku ambayo tunapitisha bajeti yetu tuliwaambia waheshimiwa wabunge maeneo ya mpakani ndio ambayo tunaenda kuyapa kipaumbele, yakiwepo maeneo ya mheshimiwa mbunge hapa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri anatoka jimbo la Bariadi. Mbunge aliyepita alikuwa anaitwa Andrew Chenge na yeye sasa anaitwa Andrew Kundo. Inaonyesha kule Usukumani kila mtu ni Andrew.